Bilevo Bar. Baba, kwanza vipi? Pole na safari.
Kwanza all in all, hamna cha kwa pole na safari hii ni ndege. Unapata pole gani? Unachoka nini kwenye mwewe? Baba, tuko vizuri, tumeshafika na lengo ni moja, kuhakikisha watu wanapata burudani baada ya kununua nguo ambazo ziko kwa bei ya kitonga. That enough, yes.
Sawa, mara ya mwisho show yako Kigoma ilibuma, hii nyingine.
Yeah. Mimi hiyo hainihusu. Haya ni maneno yako mwenyewe na uhanango wako. Mimi nakuja na vizagamua tu. Ndio kazi ilionileta hapa.
Sawa, unawaahidi nini wana Kigoma maana ni muda kidogo hujafanya show.
Mimi naamini kama tunakuja kufanya kazi nzuri na watu wataenjoy. That enough. Yeah.
Sawa, neno moja kwa tukio la Fred Vunjabei, uzinduzi wa duka kwa wana Kigoma.
Watu wanatakiwa kujua Vunja Bei ni mmoja kati ya watu ambao huwa anauza nguo kwa bei ya chini sana, na wafanyabiashara wa Kigoma wasitengeneze chuki kwamba bwana mtu amekuja sio anauza vitu bei chini na vitu kama hivyo. Wao wanatakiwa waichukulie kama changamoto na wao wakatafute namna bora kuweza kutangaza biashara zao. Biashara ni ushindani. Yes.
Itakuja kuongeza chochote lakini kwenye masuala ya biashara.
Yes, itaongeza sana kwa sababu watu wa Kigoma walikuwa wamezoea sana kutupiga. Sasa this time ukitupiga tunakimbilia kwa Vunja Bei ambako kuna kamserereko. That enough.
Sawa, tukutane kwenye gari tutazungumza baadaye.
Hamna shida, nashukuru.
DC katupita kidogo pale. DC inakuwaje?
Tukifika
Ano, hii ni lazima ukiwa umetoka airport. Salimia kidogo.
Bwana poa, mambo fresh, mpo fresh? Mimi niko vizuri. Baadaye tutaongea vizuri.
Kigoma.
Nimechoka.
Sawa, hii ni mara ya kwanza duka linafunguliwa Kigoma, unazungumziaje?
Baadaye tutaongea vizuri bwana.
Duka limefunguliwa na mara ya kwanza Kigoma nyumbani la Fred Vunjabei, unazungumziaje?
Amefungua ameweka. Sisi ndio kuna biashara. Wanataka afungue wapi? Kafungua ukota hajapata utajiri. Kaamua kuja Kigoma kupata utajiri.
Huko kuna tajiri.
Huko sasa unasema huko kuna matajiri wapo huko. Wewe unamjua, unawajua matajiri wa Kigoma?
Hakuna duka lingine kama la Fred lakini.
Ndio maana nakwambia amekuja kupata utajiri huku. Failure to do that alikuwa anakufa maskini. Sasa huku ndio pona yake. Anarudi kwenye top 10 vijana matajiri sasa. Anarudi. Na huku akifungua akikaa miezi 6 asipooa, mniite mbwa nimekaa pale.
La mwisho, wasanii tuko nao wengi hapa, wanaenda kutoa burudani, labda waahidi wana Kigoma chochote?
No, kaida ya Kigoma unajua ni vibe mwanzo mwisho kwa sababu wanajua nini maana ya mziki. Na ndio maana watapouliza watu wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri Tanzania, basi top 5 yote itakuwa inatoka Kigoma kwa sababu ni asili ya watu wanaojua mziki. Kwa hiyo walokuja wawe wa Manyema, wawe Waha, wasiwe Waha, wajua wamekuja kwa mashabiki wa Bongo Flava, hawana makando kando. Wanachotakiwa kufanya wao ni kuamsha na nyimbo zao nzuri. Huku hamnaga makando kando. Nimemshangaa kuna wasanii wengine wameogopa kuja kisa tunakuja Kigoma labda kuna makando kando. Huku hamna makando kando. Nyimbo yako itakupeleka mjini. Huna nyimbo umepotea.
Tukutane baadaye mwenyewe. Peni basi wasanii jamani. Tuanze nayo. Sawa. Fresh. Bana fresh, tuko Kigoma hapa airport na leo tumekuja kupokea wasanii kwa ajili ya uzinduzi wa duka la Bwana Fred Vunjabei. Tuko na mkongwe Inspector. Mzee wangu, vipi?
Poa poa kabisa wazee.
Heshima yako.
Nashukuru.
Vipi una safari leo kuja Kigoma kwa ajili ya uzinduzi wa Fred Vunjabei, zungumzia kidogo kuhusiana hilo tu.
Ndo tumetua hivyo, tumefika salama, tunashukuru alhamdulillah kwa ajili ya swala moja tu kwenye launching hiyo ya Vunja Bei, lakini pia tutakutana kwenye performance. Najua watu wa Kigoma wamemiss kutuona, ndo kama hivyo tumeingia kwa ajili ya kuwapa burudani na kulaunch na kila kitu.
Asante sana ndugu yangu Inspector.
Nashukuru.
Kongwe. Nature. Heshima yako.
Poa poa.
Uko vizuri?
Yeah.
Pole na safari.
Haina maneno.
Umekuja kwa ajili ya ufunguzi wa duka la Vunjabei.
Yeah.
Waahidi wana Kigoma kitu.
Kikubwa ni burudani tu. Wananijua, wananifahamu vizuri.
Na unaandalia nini?
Mapanga sha.
Mapanga shamba.
Hizi ndo zetu.
Sawa, Fred, labda kwa kifupi tu.
Labda usiona unazungumzia nini labda?
Fred unazungumziaje duka la ufunguzi wa duka Kigoma ndo mara ya kwanza na vitu kama.
Yani wewe mtu mkubwa kuzungumzia Vunja Bei ni mtu mkubwa. Mapamba yani watu wa huku sasa wajiandae kupata mapamba makali. Kama unaona, si unaona wenyewe watu tulivyo tumetulia. Kwa hiyo wajiandae wamsupport kwa sababu ni mtu mkubwa, ni mtu wa watu. Kuzungumzia duka na kuja kufunga maduka yote, maana yeye ndo mtu mkubwa sana Dar es Salaam nzima Tanzania. Na ninahisi akitoka hapa anaweza kwenda kuandaa na sehemu zingine. Yeah.
Sawa, tukute kwenye gari.
Hamna maneno.
Tuko na mwamba wa Kazi Kusi na Kazi.
Joh Makini. Ndugu yangu. Na kwa. Vipi ndugu yangu?
Hali vipi? Ni aje?
Heshima yako ndugu yangu. Bwana, pole na safari.
Fresh kabisa. Ah, asante. Yeah.
Mara ngapi kufika Kigoma? Kidogo.
Ah, hii kama mara ya nne hivi.
Mara ya nne. Oh, kumbe mwenyeji huko.
Yeah, kiasi.
Sawa, wazungumzie kidogo wana Kigoma na nini ambao unawaandalia.
Ah, na muda mrefu na miaka kama 4 hivi toka nimekuja mara ya mwisho. Kwa hivyo najisikia poa kuja Kigoma kwa mara nyingine. Mabadiliko ni mengi, hata nimeona uwanja wa ndege runway pia imepanuliwa, imekuwa kubwa. Last time nimekuja haikuwa hivi. Kwa hiyo na mimi nimekuja mpya. Au sio bana, tukutane pale Kidiama Beach. Leo ndio leo.
Yeah, okay.
Alright.
Sawa, na hadi magoma gani labda kuna ngoma mpya unakuja kui.
Yaani kiujumla mimi mwenyewe huku kama mpya, alafu isitoshe ngoma nyingi sana zimetoka hapa katikati kabla sijaja Kigoma. Kwa hiyo yani playlist yangu ni noma. Yani I wish kama show yote ningeachiwa mimi.
Sawa. Kwa kifupi ili tukio la Fred la uzinduzi.
Yeah. Ah, ni tukio kubwa kusema la kweli. Kwanza niwapongeze Vunja Bei kwa sababu hii ni hatua nyingine kubwa, kwa sababu sisi tumezoea mara nyingi hasa watu wa mikoa ambayo kama hii ambayo iko mbali na bandarini. Vitu vingi, nguo, mashopping, manini, watu walikuwa wasafiri hadi waende Dar, Kariakoo kufanya vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho Fred amefanya maana yake ni sio tu Kigoma, Kigoma na mikoa ya jirani watu wamepata duka ambalo wanaweza kufanya shopping kwa ajili ya familia na mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo sasa hivi ni kazi kwa watu Kigoma. Tukio ni kubwa, duka ni kubwa, washindi wenyewe tuna wakati wao wa kupendeza. Congratulations Vunja Bei, this is big.
Okay, sawa. Tukutane kwenye ndinga mzee wangu.
See you later.
Haya, nimefika sana. Hivi. Yo, tuko na watu wawili kwanza. Huyu ni Ozu Ndingo. Nakwaje ndugu yangu? Kama kawa.
Fresh.
Bwana, pole na safari.
Thank you.
Yeah, sawa. Tuko Kigoma hii for the first time eh?
Hamna.
Ni mara ngapi?
Mara kama ya pili au ya tatu.
Mara mwisho ilikuwa lini?
Sikumbuki.
Ukumbuki. Sawa, wanakumisi wana Kigoma na hujafanya show muda mrefu, naamini hicho.
Mimi pia nimewamiss sana.
Unakuja kutoa burudani.
Yeah, sure.
Tuambie neno moja wana Kigoma wanakusubiri.
Tupo kwa ajili ya Vunja Bei na tumefika, tunamshukuru Mungu. Nafikiri watu tu wajiandae kwa burudani na pia waje dukani, kwa sababu tukitoka hapa tunaenda dukani kufungua duka.
Tukaenda dukani. Sawa, zungumzia neno moja. Duka limefunguliwa kwa mara ya kwanza Kigoma. Watu ilikuwa hakuna Vunja Bei huko. Labda kwa kuona unaichukuliaje huko kama msanii?
Mimi mwenyewe sikujawahi kuwaza kama atafungua duka Kigoma. Kwa ngoja nikajionee na mimi pia. Nilikuwa sijawahi kuamini kama anaweza kufungua Kigoma. Naona kama ni mbali, lakini naona amewapa, kawaletea huduma pia ya duka, nguo kali. Unajua Vunja Bei ni mtu mbadi sana.
Surprise labda ipo ya Chimama. Okay, huku tumekutana na dada yetu Gigy Money, Gigi Mipesa, na ngoja tupige naye story. Dadangu Helen, inakuwaje? Ngoja tuongee na dada yetu kwanza Gigi. Gigy Money, kama vipi?
Nimeelewa. Poa.
Uko poa mama?
Yeah.
Pole na safari.
Oh, asanteni sana jamani. Tutembeeni basi huko eh.
Okay. Mara ngapi Kigoma?
Kigoma mimi nishakujaga sana huku jamani. Sema kama mara tatu tu, sio sana, ni mara tatu, hii ya nne sio ya tatu.
Mara tatu. Okay.
Yeah.
Una muda pia hujapiga show Kigoma, right?
Hii kitambo, wewe wao unajua huku noma, kitambo.
Sawa, unawaandalia nini wana Kigoma?
Ah, taandalia zaidi ya proper. Naandalia tu vitu vizuri. Mimi ni mwanamke sex kwa Tanzania, sijisifia msex bali wanajua. Wakisikia Gigy Money kama mtu haipai hajavaa nguo. So let's meet there bro. I'm no mbambamba.